Basi natambua uwepo wa mwalimu mkuu wa shule hii ya kuku. Nafikiri ndio shule kubwa Tanzania ya kuku ambayo inafundishwa kwa namna hii na watu wanaelekezwa kwa namna hii. Shule zingine mtu ana digrii yake lakini hajui hata anachosomea ni nini. Sasa hiyo ni shida. Natambua uwepo wa viongozi waandamizi wa hii shule ya kuku. Itifaki imezingatiwa. Hongereni wahitimu, mmependeza. Maisha ni mapambano. Wageni wote waalikwa, karibuni sana, tunafurahi kuwa pamoja nanyi. Sasa mimi nitaongea maneno mawili tu kwa sababu bila shaka mmefunzwa mambo mengi sana kuhusu sekta ya kuku na jinsi gani tunaweza tukafanikiwa kama Watanzania kupitia ufugaji. Sio kufuga kuku kiboya boya, hapana. Kufuga kama mtu unayejielewa ili ubadilishe maisha yako. Kufuga kibingwa. Unaanza na kuku wachache, lakini baadaye usikike kwamba una kuku 4,000, una kuku 10,000. Maana sasa kwa kuku 200 hata ada ya shule huwezi kulipa. Na ule muda wako masaa 8 kwamba unaamka, mimi nikija ofisini nakuja asubuhi mpaka saa 10 naenda nyumbani, naweka masaa 8. Kwa hiyo lazima hii ofisi nilipe. Nilipe mshahara mzuri kwa sababu natumia masaa 8. Kwa hiyo na ukienda kwenye shamba lako la kuku ukakaa masaa 8, ukisema shamba lako likulipe milioni 3 kwa mwezi, wewe na uwezo kukulipa kwa sababu unaweka masaa yako 8 pale na uko serious na shughuli yako. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo tunamaanisha kabisa kwamba ujifunze hizo kanuni hizo ambazo mwalimu amewafundisha, kanuni za kufanikiwa. Utaanza kidogo, ushajua kuku wanakuwaje, wanatibiwaje, wanakulaje, gharama nazishushaje. Uanzishe shughuli, baadaye uajiri wafanyakazi, wafanye kazi, waamke asubuhi wafanye kazi pale na kuwe na maisha kwenye shughuli hii. Ndio maana ya kufanya shughuli kwa kumaanisha, kwa ujuzi. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo hongereni sana kwa nyinyi kuamua kujifunza na kuamua kutengeneza kazi. Kwa sababu sasa hivi ulimwenguni watu wanatafuta kazi lakini kazi hazipo. Lakini kwa sasa tunaongelea kutengeneza kazi na sio kutafuta kazi. Ukiamua kufuga kuku umeamua kutengeneza kazi, vijana wataajiriwa, wewe mwenyewe utakuwa na ajira yako kwenye huo mradi wa kuku, halafu watu wengi watanufaika na utanufaika. Lakini sasa kila kazi nzuri inapiganiwa, kila kazi nzuri inapiganiwa tena sana. Na kwa hiyo kazi yako hiyo mbona uitengeneza ya ufugaji utaitakiwa kuipigania, kuipigania tena sana, sio kidogo. Kuipigania kweli kweli. Kazi nzuri inapiganiwa kwa nguvu zote ili ilete matokeo mazuri kwa huyo mtu aliyeianzisha. Lakini la pili, kila kazi nzuri pia inadai ujuzi wake. Ndio maana mmekuja kujifunza hapa na mtaendelea kujifunza mara kwa mara. Na uzuri mwalimu amefanya vizuri, ameanzisha magrupu ya WhatsApp. Labda we umefuga, unaona kuku hawaeleweki siku hiyo, unamwambia jirani kwenye grupu, naona kuku anafanya hivi, nifanyeje? Anakwambia hiyo ni hivi na hivi bana, labda hakuna hewa, unafanya hivi na hivi. Unatatua ile tatizo. Ukishafanya hivyo miezi kadhaa umeshajua kila kitu. Sasa unaweza kufuga kuku wengi na ukawa na biashara nzuri sasa, ambayo biashara nzuri inaweza kulipa. Kwa hiyo kila kazi inadai ujuzi, na nyinyi hongereni, mmekuja kupata ujuzi ili mkautumie kwenye kazi, ili mfanye kazi kama wataalamu. Watanzania wengi tunafanya shughuli tu kwa akili ya kuzaliwa, lakini akili ya kuzaliwa, haki ya Mungu haiwezi kutupeleka kokote. Tutapata ugali tu, tena ugali wa kubabaisha, lakini kazi ya maana ambayo inakupeleka hatua nyingine na kubadilisha maisha yako na kukupa historia nyingine, lazima ujifunze, ujue ujuzi wake ili ufanye kazi kitaalamu. Na nyinyi hongereni, mmekuja, mlikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini mmetoa muda wenu, mmekuja kujifunza ili muweze kuboresha shughuli zenu za ufugaji. Kuna mfugaji mmoja mimi namfahamu, amefuga kuku 17,000. Sasa Alikuwa anajieleza juzi akasema, kwa sababu pale kwenye shamba lake ana kihelikopta kidogo. I mean, helikopta ni bilioni 4. Helikopta moja bei ya chini ni bilioni 4, milioni 4,000. Hizo ni mfugaji wa kuku ambaye anaweza kanunua helikopta, na pale shambani kwake mfanyakazi ni yeye, mke wake na watoto wake watatu. Na kila mtu anasema ana chuma kikali, ana gari kali pale. Maisha yako vizuri. Lakini akasema hii biashara sisi tunafanya sio kwamba tumeanza jana. Akasema hii biashara alianza babu yetu, akaendelea nayo, baadaye babu akazeeka akampa mjomba, mjomba ameendelea nayo, na sisi sasa tunaendelea nayo na tumefungua sasa tawi la kuendeleza hii biashara. Kwa hiyo tumeongeza, wametengeneza ka kiwanda ka kutengeneza vile viini vya kuku, kutengeneza kama unga fulani, lishe fulani kutokana na viini vya kuku. Kwa hiyo akasema tuna taarifa nyingi za mambo ya kuku, mambo ya madawa, mambo ya masoko. Tuko vizuri, ndio maana wale kuku wake ni wasafi, kuku ni wengi lakini ni wasafi. Alafu wote wamechangamka. Alafu hakuna harufu za kutisha. Kuna sehemu zingine mtu akifuga kuku majirani yani wako hali ni mbaya, hali ya hewa. Lakini ni pasafi kama vile nyumbani, kwa sababu ameweka maarifa, ameboresha usafi na biashara inakwenda. Kwa hiyo na sisi kwa mafunzo tuliojifunza twende tukafuge tofauti. Lakini tuendelee kujifunza. Kujifunza yani hakuna mwisho. Mimi na miaka 21 nikiwa najifunza uandishi wa habari tu. Ndio maana sasa naweza kafundisha mwandishi wa habari nikamwambia kapige hodi ya ITV na watakupokea. Kwa sababu sana na miaka mingi kwenye fani. Jamani, tunaelewana? Na kwenye kila kazi maarifa ili uwe bingwa, ujiamini. Maanake una taarifa na unajua jinsi ya kufanya kazi yako. Na hakuna siri nyingine yoyote ya kufanikiwa zaidi tu ya kujua kwamba kitu fulani kinafanywa hivi. Yaani duniani unaweza kufanya chochote maadamu ujue tu kitu hiki kinafanywa hivi. Ukishajua kinafanywa hivi, kila kitu unafanya. Wafugaji mabingwa tunaelewana jamani? Kwa hiyo twende tukapige kazi. Twende tukafuge. Saa hizi kuku hawa wengine wanatoka Singida huko, wanaitwa kwenye mabasi, wameanza kuisha kule, hamna. Wengine wanaokota mmoja mmoja kule. Kuna wakati pale soko kuu wanaishiwa kuku mpaka wale wauzaji wale wanakuwa wananunua pikipiki. Wakisikia sehemu fulani kuna kuku wanawasha pikipiki kushindania kwa sababu wanakosa kuku, hakuna uzalishaji wa large scale, yani kwa wingi. Kwa sasa sisi twende tukafuge ili sasa tulishe watu wa Arusha, tulishe na watu wengine wa mbali. Kuna mtu mmoja akaniambia Zanzibar saizi kuku wanatoka Uarabuni. Nikasema jamani, kama Wazanzibari kuku wanatoka Uarabuni, sasa Wazanzibari wanafanya nini? Vile vichwa vya Zanzibar vyote vimeharibika mpaka kuku watoke Zanzibari jamani. Sasa si vizuri, sisi tupambane tulishe watu. Nani asiyejua utamu wa nyama ya kuku jamani? Kila mtu anajua. Kwa hiyo sisi tufuge, tulishe Watanzania kuku na sisi wenyewe tuwe na maendeleo mazuri. Basi baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru na nawapongeza sana. Na kwa kuwa mmeshaanza kujifunza sasa, mko shule na mwalimu yupo mzuri, mwalimu mzuri, mwalimu bingwa, anajua kazi yake, ataendelea kuwaelea. Hata ukimaliza chuo unaendelea kupata uzoefu, amewazungusha kwenye miradi mingine, unaendelea kupata uzoefu jinsi unavyoweza kupanua kazi yako ikawa nzuri. Jamani, asanteni sana na Mungu awabariki.